Hapa Malava ati serikali wameleta magaidi, ati wanasema ati sisi hatuwezi fanya mkutano yeyote mahali. Mimi ningependa kutangaza, mimi kama jenerali wa hii team, ningependa kutangaza kama iko mtu yoyote hapa amepanga kuharibu mkutano wetu, ajue atatoka hapa Shekenyi. Atatoka Shekenyi, si ndio? Waende wasiende, wapotee wasipotee, sisi hatuwezi tishwa nyumbani. Ati nimeambiwa kule Malava penye tunaenda ati wameweka polisi ati tusiingie. Leo tunataka tufundishane adabu. Leo heshima ya mtu Mluya mpaka itimizwe. Mimi naomba tafadhali tufanye siasa ya amani, lakini mkitusukuma kwa ukuta pia sisi tutawasukuma kwa ukuta. Jambo la pili, sisi tumekuja hapa leo kukomboa heshima ya mtu Mluya. Waluya wamedharauliwa mara mingi kwa sababu wanasema ati Mluya ukimpatia kitu kidogo yeye anakupigia kura. Sisi tumesema this time round ni lazima Waluya washikane, and that is why munaona sisi, mimi nilikuwa kwa chama cha DCP na candidate wangu wa ubunge, lakini nikasema kwa sababu ya kuleta heshima ya mtu Mluya, DCP itaweka candidate wake chini kidogo, a support Seth Ambusini Panyako. Mnajua vizuri sana mwaka wa 2027 huyu Khalwale anatafuta kiti cha ugavana, mimi natafuta kiti cha ugavana. Tumeamua tuweke tofauti zetu kando kwanza, tushikane kama Waluya, tukomboe jamii ya Waluya kwanza. Sisi tumesema hawa majamaa wametudharau, ati hata campaigns za hapa Malava, William Ruto amechukua mtoto wao kutoka hapa Rift Valley kwa jina Farouk Kibet, ati yeye ndio anakuja kusimamia campaign hapa. Ati William Ruto hata aamini Wetangula, ati William Ruto aamini Mudavadi, ati William Ruto aamini Oparanya, ati yule mtu anasimamia campaigns za UDA hapa ni mtoto wao wa nyumba moja anaitwa Farouk Kibet. Jameni, sisi tunasema sisi tunataka tukomboe heshima ya mtu Mluya. Dunia nzima hawa Wakamba wote wameshikana nyuma ya Kalonzo Musyoka. Wale watu wa Mlima Kenya wote wameshikana nyuma ya Rigathi Gachagua. Wale watu wa Kisii wote wameshikana nyuma ya Matiang'i. Jameni, sisi Waluya ni nini? Nani alituroga jameni? Si ni lazima tushikane? Na ishara ya kushikana, the first step to liberate the Luhya people is to vote for Seth Ambusini Panyako. Wangapi wanasema watapigia Panyako, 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 Panyako? Na sisi tumekubaliana kwamba William Ruto paka aende one term, si ndio? Ama nyinyi ni watu wa two term nyinyi? Nyinyi ni watu wa one term? Nataka nikisema harambee mnasema one term. Harambee! William Ruto ataenda one term kwa sababu yeye ameua watoto wetu, ameua Gen Z. Muliona wakati Gen Z anauza mask, William Ruto anatuma mtu anapiga yeye risasi kwa kichwa. Jana amekuwa kwa bunge anasema ati uchumi umeimarika. William Ruto, we want to tell you, hakuna uchumi imeimarika. Watu wetu wanalala njaa, hakuna ajira. Wewe uchumi imeimarika kwa mfuko yako kwa sababu wewe umeiba pesa ya Wakenya. Mimi namaliza nikiuliza maswali nne, na mkipata hii maswali, mimi nawapatia yako kitu kidogo. Lakini mkianguka hata moja, mnaenda nyumbani shikaya. Mko tayari? Mko tayari? Swali ya kwanza. Leo hii Ukienda hapa kwa polling station upate sura ya William Ruto na sura ya Eugene Wamalwa, mtapigana ni kura? Mumepata. Swali ya pili, leo hii ukienda kwa polling station upate hapa sura ya William Ruto na ya Matiang'i, mtapatia nani kura? Mumepata. Swali ya tatu, leo hii ukienda hapa kwa polling station upate sura ya William Ruto na huyu Kalonzo Musyoka, mtapatia Kalonzo? Swali ya mwisho, na hii ndio swali ngumu kwa yote, mkianguka mnaenda Butswa. Haya, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapatia nani kura? Ati mtapatia nani? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Hey, hata afadhali kondoo. Huyo mtu mpaka aende nyumbani.
Huyu Vice President His Excellency Kalonzo Musyoka Stephen anataka kuwa rais. Huyo ndugu yangu Fred Matiang'i anataka kuwa president wa Kenya. Rigathi Gachagua, Martha Karua hivyo hivyo. Hakuna vile wanaweza amua aidha kufanya na Mluhya kama running mate deputy president, ama wawachie Mluhya awe rais ikiwa kura zetu hazipatikani katika kikapu kimoja. Watu wenye ambao hawakuaminika katika mawazo ya uongozi wa taifa ni Wetangula nende Mudavadi, kwa sababu mmoja ni bure, mwingine kabisa. The era of bure na kabisa imeisha. Mimi nikizungumza, I am experienced. I know how we negotiate for somebody to be the compromise candidate. Ninaambia Stephen Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Martha Karua na Mheshimiwa Riggy G kwamba hapa nyumbani kuna vijana wawili wenye wanasema ukweli. Yaani Ruto anafikiri Luhyaland ni Tanzania. Mr. President, Luhyaland is not Tanzania. Kwenye utalazimisha watu wapigie mama ambaye hajijui, hajui bwana yake, hajui wa Tanzania. No, this is Luhyaland. Hati unaleta hapa mapolisi na vijana wanawashawasha tutairi huko kwa line. Wewe kijana, wakati tunafanyanga hapa bullfighting, si unanijua? Sasa huyu mwenye anakutuma ati uniwashie hapo katairi, anakuingisha mashakani. Nzende msatu usona tsichirishi. Vana beru, hiyo heshima ndakuwa amenyima vijana, badala ya kutumia muda yake miaka 8 kusaidia nyinyi kupata ajira kwa county government hapa, kama yeye ni leader of minority, anawacha Governor Barasa anaajiri vijana kutoka nje, awache kumchukua kama wajinga ati ampatie kazi ya siku moja yukubora khalwale nyo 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 nyo. Siku ya kura sitaki kusikia hiyo. Nitatembea hapa tangu saa 11 alfajiri mpaka tuhesabu kura, mpaka Seth Panyako atangazwe MP. Na wewe kwa sababu ya tofauti ya nyumbani hapa Kabras, kama unaona una shida kidogo na Seth Panyako, tafadhali kumbuka kazi yenye mimi nimemfanyia, kazi yenye tulifanya na Soita. Hiyo heshima, sahau maneno ya tofauti kidogo kidogo na Seth. Wote tupige kura kwa sababu hii.
Hakuna wakili ambaye ako na akili timamu anaweza kuwa upande wa Ruto, lakini jina hili limesikika kila mahali hapa kwenu, ati Faruku. Faruku nani? Jamaa kwanza, sidhani mimi namuelewa, sidhani kama ameenda shule.
Anakuja hapa kuandaa Waluhya, lakini uamuzi ni wenu. Liona tumekuja kwanza, muone vile tumekuja. Yule gavana wenu Natembeya, unaona huyu Maraga, my friend Omingo Magara, senator huyu Khalwale. Kama Ruto amewacha na Khalwale, amebaki na nani? Kama Bullfighter hayuko na yeye, amebaki na nani? Kwa hivyo Wakenya wameamua ni Wakenya kwa upande mmoja na William Ruto kwa upande wake mwenyewe. Na ndio nasema one term, atu anatungojea. Mimi nimezoea kupigwa tear gas na polisi na bado niko hai. Wanapiga tear gas, walitupiga na Raila ambaye amelala. Si mjua mzee wetu amelala. Tulipigwa tear gas 2013, 2017 na bado tuko, na lazima nchi isimame. Kwa hivyo nimekuja hapa niwaambie watu wa Malava, msikubali kuuziwa uongo. Uongo ndio ile kitu kibaya zaidi, lakini mkijikakamua au watoto watapata nchi ambayo wanaweza kujivunia. Ruto ameharibu elimu yote. Yule Matiang'i alikuwa waziri wa elimu, mimi nilikuwa waziri wa elimu. Sasa kwenda chuo kikuu Kenya hii ni kama mtu anatarajiwa kwenda mbinguni. Hawezi. Mzazi hawezi. Walimu wa chuo kikuu kwa mara ya kwanza wameenda hata mgomo, wanagoma. Hiyo my friend Eugene anasema sha shi sho shu, hiyo imeanguka. Linda mama ndio hiyo imeanguka. Na hajajaribu jana, hakuongea juu ya the rule of law, ulinzi wa katiba, kwa sababu wote hawa public officers, mawaziri ndio wanaenda kila mahali, wametupwa na Ruto na pesa nyingi nyingi. Hapa tayari ametumia zaidi ya 300 million shillings kuangusha tu mtu mmoja. Tumekuja tushikamane, tuambie watu wa Malava mkomboe heshima yenu. Lakini kwanza mnikubali niwashukuru ndugu zangu hawa. Huyu gavana Natembeya, huyu my friend Senator Khalwale, my friend Eugene Wamalwa, Senator Malala. Ile muungano tumeona hapa leo ni muungano wa kweli, si wa kweli?
Nikisema kitu mnasema tawe. Haya, funga funga watu yangu, funga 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 funga. Funga. Haya haya, umaskini. Umaskini. Ukabila. Ukabila. Ndagwa. Ndagwa. UDA. UDA. Wizi. Ukora. Ndagwa. Nyinyi mko chonjo sana.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.